Lakini mama, mbona mme wangu toka ameenda hajanipigia simu, hajanitafuta. Sasa hivi ni mwaka mzima mamangu. Kiukweli nakuwa nawaza sana. Inafikia hatua nashindwa hata kula mama. Huenda labda akapata tatizo kule. Haikuwa kawaida yake kabisa. Ni kweli mkwe unaoyaongea. Hata ule mkwe wangu mkubwa toka mme wake ameondoka hajawahi kunitafuta kabisa. Nashangaa kwa nini imekuwa kimya hivi, huenda kuna tatizo. Hata mimi nilikuwa nawaza uende kule ukaangalie. Ukaangalia da wanaendeleaje, hatuwezi tukajua sisi huku. Simu zao zenyewe sasa hivi hazipatikani. Natamani mama niende hata kesho, lakini sasa nauli sina. Sasa sijui tunafanyeje mama. Usijali mwanangu, subiri nitaongea na baba mkwe wako tujue tunafanyaje hili swala. Inabidi uende mapema sana ili tufahamu kuna nini kilichotokea, ni kwa nini wameamua kukaa kimya hivyo. Huenda kuna sababu kubwa sana, maana sio kawaida yao kabisa. Sawa mamangu, nitafurahi sana. Kiukweli nimemiss sana mme wangu, yaani na hofu juu yake, sijui nini tu kimempata.
Kikweli nasikia raha sana tangu tumeanza mapenzi. Najihisi kama nimechelewa. Furaha nayoipata sio ndogo. Nimepata furaha kubwa sana ambayo moyo wangu muda wote una furaha. Natamani niwe na kuona kila saa. Najiuliza nilikuwa wapi mimi. Ila da, kweli mapenzi ni matamu. Tena mapenzi ya mjini, matamu sana. Da, I feel so proud ninapokuwa na wewe. Najihisi mtu mwenye furaha masaa yote. Naona kama waridi linanukia mbele yangu. Kwa raha ninazozipata, naomba na kuomba sana usije ukaniacha. Natamani kaka yani asirudi kabisa. Yani niendelee kupata hizi raha. Na pia kaka akirudi, usinitenge, nipende kama mimi ninavyokupenda sasa hivi. Na kuomba na iwe siri, nakupenda. Nafurahi sana kuwa na wewe. Yani kiukweli this time, yani moyo wangu umekuwa umemweupe, umefunguka. Yani unaonekana ni mwenye furaha sana mimi. Nafurahi sana juu yako. Usije ukaniacha mai. Nakupenda sana. Angalia ninavyopendeza, yote ni kwa ajili yako. Nafurahi, yote ni kwa ajili yako. Sitamani kuwa mbali na wewe. Na nina uhakika sirudi kijijini. Kwa raha za mjini, siwezi nikarudi kijijini. Mapenzi ni matamu jamani. Hii, nimechelewa mimi.
Nashukuru sana jamani kwa kuona mchango wangu kwako. Kiukweli sasa hivi tunafurahia sana maisha. Yaani mambo unaonifanyia hata kaka yako hajawahi kunifanyia. Sikuwahi kuwaza kabisa kama una mapenzi moto moto. Kiukweli na enjoy sana. Siombei kabisa kaka yako aweze kurudi. Sasa hivi bado miaka 2. Natamani hata akae miaka 20 huko ili tuendelee kuponda raha. Tangu ile siku na mwaga airport, nilitamani hiyo siku tuanze hapo hapo. Sema mwenyewe ulikuwa bado mwoga, lakini sio mbaya, yani na enjoy sana. Nahisi niko peponi hivi. Mungu jamani, naomba hii pepo usininyang'anye jamani. Jamani, siku hizi bosi wetu amebadilika sana. Yaani sasa hivi kazini anafika jioni kuja kuangalia tu mambo yanaendaje, hajivi asubuhi kwamba kuna watu wamemsubiria, kuna mikataba inabidi asaini. Sasa hivi yuko bize tu na shemeji yake. Hapa lazima jamani kutakuwa kuna kitu.
Ni kweli hata hisa za kampuni zinaonekana kushuka kwa kipindi kifupi.
Jamani, habari zenu? Nzuri, karibu.
Nzuri, karibu bosi.
Boss, kuna mikataba mbalimbali ya kusaini. Pia tumepata ofa za makampuni mbalimbali ikiwemo kampuni moja maarufu kutoka Indonesia imekuja kwa ajili ya kuwekeza. Of course wanafanya vizuri sana katika soko la hisa kampuni yao. Naomba bosi tusaini mikataba hiyo tushirikiane nao katika biashara. Na leo bosi, tuna furaha sana katika kikao cha leo kuwa na wewe. Isitoshe, kuna mambo mengi ya kujadili katika kikao cha leo ambayo ya kuiendeleza kampuni yetu. Ukizingatia hata soko la hisa la kampuni yetu limeshuka kwa kasi sana.
Kuhusu kikao cha leo, nadhani sitakuwepo, nina dharura ya kifamilia. Naombeni hizo mikataba zote mweke mezani kwangu, nitazikuta. Jamani, naombeni muendelee kujadili vizuri. Ama kweli hiyo ofisi inapoelekea sasa hivi sio pazuri kabisa. Hebu fikiria, tumemwambia hisa zimeshuka, tunataka tuongee na yeye, tujadili na yeye kwenye kikao, anatuambia tujadili tu sisi vyovyote tutakavyotaka. Naona siku hizi wako Bennett sana na shemeji yake, yaani muda wote wako wote, hajali kabisa kazi. Si ni mwanamke wa aina gani jamani? Yaani kapata fursa, mume wake katoka, kamwachia mali zote, alinde yeye, asimamie, lakini yeye wala hata hajali. Wengine jamani, bahati wanazichezea. Light kama ingekuwa ni mimi.
Ni kweli yule ana upofu wa moyo, sio wa macho.
Lakini kampuni inakoelekea, sisi yetu macho, kazi yetu ni kutazama tu.
Kipenzi, mbona leo tunatoka mapema wakati muda huu tulihitajika tuwe kwenye kikao?
Ah, we achana na mambo ya kikao. Yaani we ni zaidi ya kikao kwangu. Nataka tuende nyumbani tukapumzike, kwani nimekumisi sana, na ndio maana nimeahirisha huo upuuzi unaoendelea huko ofisini. Da, yani hili basi siwezi kulipanda tena. Yaani we mtu nimetoka nyumbani asubuhi mpaka sasa hivi jioni hii hadi giza limeshaanza kuingia ndo tunafika mjini kweli? Ah, tuachane na mambo ya basi. Kiukweli Kelvin mme wangu, nilikuwa nimekumisi sana. Hatimaye nimeamua kukufuata huko huko mjini. Najua utafurahi sana kuniona, mimi ndio furaha yako. Nakupenda sana mme wangu. Nakuja kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, kama ulivyoweza kuniahidi mme wangu. Ulisema unakuja mjini kutafuta kakako amekuita. Sasa nimeamua kukufuata ili tuenjoy wote. Ninayo furaha sana ya kukuona leo. Kelvin, nakuja mme wangu kipenzi. Na unavyonipenda, najua ukiniona utasema wow, mke wangu jamani, nilikuwa nimekumisi, labda simu yangu tu ilikuwa imeharibika. Ah, kumbe naongea peke yangu. Acha nifike nyumbani ndo nitajua. Huenda dada mume wangu anaumwa ndio maana alikuwa hanitafuti. Acha nifike nyumbani nikamkumbatie Kelvin wangu jamani. Kelvin, nakupenda sana. Kiukweli mpenzi wangu, na enjoy sana kuwa na wewe. Yaani muda wote natamani niwe na wewe. Sitaki niwe mbali na wewe. Ah, kwanza leo nimekumisi sana. Sitaki tuongee sana basi. Ha, mume wangu Kelvin.
Ha, mke wangu.